Kwa majina naitwa James Ndalola, natokea Mwasenga. Ni mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Mwasenga. Tumefika hapa hospitali ya mkoa Maweni kwa ajili ya siku moja kabla ya Simba Day ili kutoa hamasa. Tumefika hapa, tumefanya usafi, tumejumuika na wenzetu katika kutoa misaada kwa wagonjwa. Tumetoa misaada mbalimbali kama sabuni, juisi na vitu vingine mbalimbali. Kuelekea siku ya Simba Day, wananchi na wapenzi wa Simba, yaani naomba tujitokeze kwa wingi ili kuiunga mkono timu yetu hapo kesho. Lakini pia cha kuongezea hapo hapo, wana Simba tuwe na imani na timu yetu, tuwe imani na timu yetu, tuache kusikiza maneno ya upande wa pili kuwa oh, timu iko hivi, timu iko hivi. Yaani chetu ni chetu, tukipende chetu, yaani mwisho wa siku ili kiweze kufanya vizuri.
Kwa majina naitwa Aisha, natokea Mwasenga. Leo wana Simba tumejumuika na tawi letu la Mwasenga wa Kidagala, tumekuja Maweni kutembelea wagonjwa, tumefanya usafi. Kwa tunaomba wana Simba wote kesho tujumuike kwa pamoja wa Kidagala pamoja na tawi letu pale, tutakuwa na shughuli yetu maalum kwa niaba ya Simba Day. Tunawakaribisheni sana, tunawapenda sana jamani, karibuni.
Naitwa Mariamu Hussein maarufu kama Mama G, natokea tawi la Simba Mwasenga. Siku ya leo tumeamua tuifanye kabla ya siku yetu ya kesho ya Simba Day. Tumeona tuje tufanye mambo mawili matatu ya msingi katika hospitali ya mkoa wa Maweni. Jambo la kwanza ambalo kwanza tumshukuru Mungu kwa kuiona siku ya leo, kwa sababu tulipanga ni wiki imepita na hatimaye tumeweza kufika salama wanasimba wote ambao tulipanga hili jambo, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pili ni swala ambalo tulilotamani kulifanya. Tumefika Maweni, jambo letu la kwanza lilikuwa ni kufanya usafi katika eneo la fika, na tumepokelewa vizuri na uongozi na tumefanya kama tulivyokuwa tumetamani kufanya. Tumefanya usafi katika maeneo ambayo tulioelekezwa. Tulivyomalizana na swala la usafi, ikawa ni swala la kuingia kwenye maodi na kutoa kile ambacho tulichokuwa nacho kwenye wodi tofauti tofauti. Wodi zote hizo tunamshukuru Mungu, tumeingia, tumepokelewa vizuri, tumeweza kutoa zawadi zetu ambazo tulizokuwa tumeziandaa kwa kuzitoa kama wanasimba siku ya leo. Lakini zoezi letu la mwisho lilikuwa ni zoezi la kuchangia damu. Kwa hiyo kama wanasimba wa tawi la Mwasenga tumeweza kuyafanya hayo, na sasa hivi tuko katika zoezi la mwisho la kuweza kuchangia damu hapa katika hospitali ya mkoa, ambao waliotupokea na wametuongoza katika kila hatua, wametuongoza katika kila jambo tumeweza kufanya vile ambavyo tulivyotamani kufanya. Tunamshukuru Mungu tumefanya. Asanteni, tunawahimiza na wanasimba wengine hata siku nyingine waungane na sisi ili tuweze kujumuika na kulifanya hili lifanyike kwa ukubwa zaidi ya hichi ambacho tulichokifanya siku ya leo. Ubaya ubwela.